Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Bwana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo popote mlipo. Acha Bwana awabariki mahali mlipo. Ninashukuru sana kukuwa tena mbele yenu kwa magharibi ya leo ama mchana huu wa leo. Mara moja hatuwezi gawia, tunaenda kwa maombi kabla tuanje kusoma neno letu la leo ambalo Bwana alitayarisha niiseme mbele ya watu wake. Mfalme ya wafalme, ninakushukuru, ninakubariki, ninakuinua, ninakusifu kwa sababu kwa Mungu, Mungu ambaye hashindwi, Mungu ambaye hatikiswi na chochote, Mungu ambaye anakuwa Alfa na Omega, Mungu ambaye anatupigia vita ambaye hatuone, Mungu ambaye anatutetea usiku na mchana. Ninakushukuru kwa wakati ambayo unaruhusu kwa magharibi kama hii ninene neno hii mbele ya watu wako, na wote watakalolisikia, acha wabarikiwe na sote tubarikiwe pamoja kwa ajili ya utukufu yako. Na kubariki na kuinua, nena ndani yangu, yangu yapotee, yako yaonekane. Ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amina. Mara moja hatutachelewa, tunaenda kwa neno letu la magharibi ya leo. Tutasoma ndani ya Yohana. Yohane kwa Francais wame iko Jean, kwa Anglais iko John. Yohane 9 mstari wake wa kwanza tafungia mstari wake wa 4. Nasema taisoma kwa jina la Yesu. Na angalia Yesu alipokuwa akipita akaona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Yesu alipokuwa akipita akiona mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Tangu atoki tumboni mwa mama yake alizaliwa kipofu. Kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, nani aliyefanya dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata akazaliwa kipofu? Wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, huyu mtu alifanya dhambi ama wazazi wake walifanya dhambi hivi azaliwe na iko kipofu? Yesu, mstari wake wa 3 unasema, Yesu akajibu, huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake, lakini hata kazi za Mungu zionekane kwake. Lakini kazi za Mungu zionekane kwake. Wakati nilipokuwa mimi naikala na tafakari nini ambayo Mungu alitafuta sema na wanafunzi hapa, nikasikia roho inasema ya kama Mungu alipenda huyu mtu akuwe hivi kusudi jina la Bwana lijulikane tena zaidi, ukubwa wa Bwana ujulikane zaidi, nguvu za Bwana zijulikane zaidi, utukufu wake uonekane tena zaidi kupitia vyote ambayo anavyokuwa anafanya. Na ilinisaidia hapa ule mstari wake wa 3, Yesu akajibu, huyu hakufanya dhambi. Huyu hakufanya dhambi. Inamaanisha kila kitu ambacho mtu anakuwa anapitia haimaanishi unakipitia kwa sababu ulitenda kitu fulani ama ulifanya dhambi ama mzazi ama ndugu ama nini. Hapana. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atabeba yake mwenyewe. Sio kama baba alikosa mtoto anabeba. Hapana. Mbele ya Mungu kila mtu na mzigo yake mwenyewe na matendo yake. Ila inanifurahisha. Turudie nyuma kidogo kwa mstari wake wa pili. Mstari wake wa pili unasema, mtaisoma hapa mstari wake wa pili.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, nani aliyefanya dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Inamaanisha kila kitu ambacho mtu anakuwa anajikuta ndani ama anapitia haimaanishi alifanya kitu fulani. Mpango ya Mungu iko tofauti na mpango yetu wanadamu. Mpango ya Mungu ni kutupeleka mahali fulani. Na kila kitu ambacho Mungu anakuwa anafanya kwa maisha yetu ni kwa ajili ya kutupatia nguvu ya kuonesha kwamba yeye Mungu ana mamlaka ya hali yoyote. Yeye Mungu anapasha akageuza kitu kwa wakati yoyote. Sasa ukiendelea tangia ile Yohana mstari wa 9, Yohane 9 mstari wake wa kwanza, ukaendelea naye mpaka mstari wake wa 12, utaona ule mtu kipofu ambaye alizaliwa nacho. Yesu alimwambia, alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka ona. Sasa hapa Yesu akakamata mate yake akatema chini, akafanya matope akapakala, akasema enda uoshe. Na mara moja Biblia nasema wakati alipoosha aliona. Inamaanisha Mungu wetu ana mamlaka yote ya kuchenji kitu, ya kushanje situation ya mtu. Mungu wetu haiko Mungu ya kuuziaki, haiko Mungu ya kulaumu, ni Mungu ambayo anastahili sifa usiku na mchana, na ana mamlaka na anatosha, na usiku na mchana iko na mpango mzuri kwa ajili yetu. Vingine tunavipitishwa kwa wakati nusu kusudi visaidie wengine. Kingine Mungu anaacha ukipitie kusudi usaidie mwingine. Kila kitu ambacho mtu anakuwa anapitia ni kwa ajili ya kitu fulani. Labda wewe mwenyewe mwenye unakuwa unapitia hautakielewa, but Mungu anakuwa gisi anaacha ukipitie kusudi kisaidie wengine, kusudi na wewe mwenyewe usaidie wengine. Unapokuta mtu katika shida ila ambayo we Mungu alikupitisha ndani, unajua namna gani ya kuongea naye, nami nilipitia hiki kipindi nacho kitapita. Ni yale tu ambalo nilitayarisha kwa magharibi ya leo, na nashukuru Mungu zaidi kwa kunijalia tena neema kwa magharibi ya leo niseme nanyi kuhusu ila ambaye alitayarisha kinywani mwangu. Acha na Bwana wabariki wandugu, kaka, dada, muje tufate Bwana. Acha tumtumikie hata kama ndani ya shida ya namna gani, tusimame pamoja na Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu hatatuacha. Mungu wetu aliahidi kwa nasi hadi mwisho ya safari yetu chini ya jua. Bwana wabariki popote mlipo, na wote mtakayonifuata hilo neno, acha tubarikiwe pamoja kwa ajili ya Yesu Kristo. Acha tuombe kusudi tumalize yale ambalo Mungu alitayarisha kwa magharibi ya leo. Na Bwana wabariki popote mlipo. Baba, tunasema asante kwa baraka ya magharibi ya leo. Asante kwa kunena ndani yangu, asante kwa kunitetea, asante kwa kuninenea, asante kwa kuniruhusu niseme yaliyo yako. Jina lako libarikiwe. Wengine hawana ile wakati, hawana ile neema. Baba, ninakushukuru kwa neema ambayo naleta kwa dakika nusu niseme mbele ya watu wako. Acha tubarikiwe sote, acha wote watakaoifuata Mungu, acha wabarikiwe na wewe. Roho Mtakatifu, nena ndani yetu na ufanye kazi kwa magharibi ya leo, mchana wa leo, ilete jina lako utukufu. Tunakuheshimu na kubariki kwani uko mwema, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Amina. Bwana wabariki popote mlipo. Asante kwa kunifata.